Acha.
10 yote.
Sasa wacha. Mingapi?
10 mingi.
Mingapi?
Ukiona miaka 5 Kazi miaka 5 kwenye kazi moja, yani
Ukiona unafanya kazi. Uko kazi hujahama.
hiyo hiyo moja miaka 5 na haijakufanikisha chochote.
Yaani uko kwenye kazi moja tu umetulia. Miaka 5 umepunguza ile 10. Haijakulipa. Sio kulipa kwamba ile mwisho wa mwezi, yani haijakufanikisha.
Sio kuiacha tu. Nahitaji pia na maombi wakati wa kuacha, yani kuacha.
Kwamba hiyo sio fungu lako.
Sio fungu lako.
Hiyo sio fungu.
Mafanikio hakuna miaka 5.
Wino nzito.
Ila mjomba bwana, kwa sababu kama kweli chuma ya kwenda miaka
Basi.
1, 2, 3, 4,
3 tu.
Miaka 3.
5.
Hiyo ndio kweli, mitatu tu yule.
Unaanza kuna mwanga hapo.
Kama huoni mwanga miaka 5, labda kama umelogwa.
Inahitaji maombi, maombi.
Kama umelogwa.
Una njoo uombewe.
Watu wanalogewa kazi.
Sasa inategemea mjomba.
Mganga loge huyu akae kwenye hii kazi miaka 20. Nakaa kumbe umelogwa, unajua upo kazini. Wewe mwenzako upo kwenye zindiko.
I say anyway bana.
Wewe upo tu.
Sisi tuko zetu kwenye wino mzito, yani tunasoma yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti.
Ndio bana, ndio bana, ndio bana.
Unaweza kuirudia hiyo? Tunasoma yaliyoandikwa kwenye magazeti.
Magazetini. Unaweza kusema magazetini. Wala magazeti yameandika mengi, na tuangalie magazetini tu, tunaangalia pia huko kwenye mitandao, maeneo mengine kote ambako yapo mambo yote ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa wingi.
Na kwenye mitandao.
Tutakuwa tukiendelea kuyapitia pitia hapa. Nimeona kwenye Mwananchi wameandika saa 7 za moto, kesi ya Lissu, mnyukano wa hoja ulivyokoleza joto, pingamizi la Lissu la kwama, shahidi aeleza msingi wa kufungua kesi, vurumai zaibuka mahakamani. Neno vurumai.
Vurumai.
Ya vurumai
Romai
So vurugu.
sio vurugu, hizi ni vurumai.
wale mawakili wale.
Hivyo wale mawakili. Shangaa ile clip unajua iko sana mtandaoni kule. Watu wameanza taratibu tu.
Kusukumana.
Hey. Sasa ile pale nani kwa mtaani kule. Ai.
Tayari
Sasa ile vile ile.
Ikusukumana ile. Ile ndo vurumai sasa. Kwa wale ambao hawajui maana neno vurumai.
Vurumai watu hawaelewani. Watu hawaelewani pale. Unajua kuvutana huko wakati mwingine. Kila mtu sasa anamtetea nani wake.
Na hii kesi ina hisia kweli kweli. Kwa hiyo ameandika pia Lissu alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Aprili 10, 2025 na kusomewa shtaka la uhaini katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Agosti 18. Kesi hiyo ilihamishiwa mahakama kuu kama unakumbuka vizuri. Inaendelea. Jana walirudi tena.
Hii hapa sintofahamu inaiangalia hii. Hii hapa hii.
Vurumai kweli kweli.
Hebu hapa tunaweza tukasikia kidogo kisauti hapa. Sijui hata kusema oh bwana nyinyi mna nani?
Tumebuni vurumai.
Hii hii. Ndio maana nasikia.
Kabisa.
Kumbe hujaiona eh?
Abi.
Huyu hapa huyu jamaa huyu alivyo. Unaona? Jamaa singekuwa na stamina angedondoka.
Hatari kweli kweli. Kwa hiyo kesi hiyo pia imeandikwa kwenye magazeti mengine, na kwenye Nipashe yenyewe ameandika kesi ya uhaini, tarehe ya hukumu ya mshtua Tundu Lissu, awasilisha hoja tatu nzito mahakama kuu, jopo la majaji lazitolea ufafanuzi. Jana mashahidi wameanza kutoa ushahidi wao.
Na leo pia
Na kinachofuatia saa hizi Lissu atamuhoji yule shahidi aliyetoa ushahidi wake.
kumhoji kwenda kumhoji leo kwamba bwana vipi.
Unachokisema.
Katika tuhuma ambazo zinakabili.
Yani kwa mfano mimi nikutanishwa na wewe Mchungu, baba Mchungu alikuwa ananisemea kwa Alexander, kwa tuna bwana wewe uliniona ilikuwaje? Bwana hivi na hivi hivyo. Na anamoja kwa sababu yeye anajitetea mwenyewe, sio? Mimi ingekuwa namna gani vipi mni wakili ambaye anamtetea angekuwa anampiga pale bwana vipi maswali.
Wakili anajitetea mwenyewe. Hii mawakili nao ni mashuhuda tu, wanakuwa wanamjazilizia nyama, yeye ndo anajitetea.
Anafuatilia. Jazia pale.
Sawa bana, hiyo ni taarifa ambayo magazeti yote yameiandika na ni mwendelezo hata kwenye mitandao pia ukipita tukutana nayo yaliyokuwa yakijiri jana pale mahakamani.
Wameandikwaje?
Lakini kwingineko wameandika pia hatima ya Mpina kugombea urais kujulikana Ijumaa.
Wiki hii
Jumaa itakuwa tarehe ngapi alafu?
Ijumaa hii hapa leo ni tarehe 7. Kesho ni 8 itakuwa 9. Kesho ni 8 itakuwa 9 itakuwa 10.
Itakuwa tarehe 10, tarehe 10 Ijumaa.
Itakuwa tarehe 10.
Anasemaje Mpina?
Kesi ya nani yake hatima yake ni Ijumaa kujulikana ya kugombea urais.
Na nimeona pia akizungumza.
Jana nimsikia pale akisema bado. Akisema muda upo.
Mpina anasemaje ujue?
Muda upo.
Anatamani sana kile kifungo kile.
Niona. Aende jukwani.
Anatamani sana.
Kazi ya mwanasiasa si kufanya siasa.
Muda si bado lakini upo. Au tulikubaliana kwamba inaweza
Siku 21 leo, maana ikifika Ijumaa itakuwa imebakia kama siku 10 na kitu hivi. 18, 19 hapo.
Nchi nzima.
Nchi nzima.
Ikifika Ijumaa inakuwa bado siku teknolojia kwa maisha yanaendelea.
Teknolojia imekuwa, unaweza ukaamua kuunganisha kanda ya kaskazini ukaipiga kwa siku moja pa. Mkutano wa hadhara utakuwa live kanda yote kaskazini.
Au unapiga zako mikoa muhimu.
Maliza pale kanda ya ziwa ukapiga mkutano mmoja pa, ukaunganisha wote kwa pamoja.
Unajua wakati mwingine inategemea na ushawishi mjomba.
Kwa mfano kama jana nimeona CCM wafanya mkutano, katibu mkuu na viongozi wa nchi nzima kidigitali tu.
Ya kidigitali.
Nimeona na CCM sio mara ya kwanza.
Sio mara kwanza.
Moja ya chama kinachojitahidi kwenye masuala ya digital.
Kwa hiyo inawezekana.
Naona hao jamaa wamejitahidi sana.
Kidigitali. Kwa hiyo dunia siku hizi imekuwa sema.
So umeona ule mkutano mkuu sio ulikuwa ile, nakumbuka Mzigo ulipigwa digital ile, watu wanajiunga afu wanapiga kura. Si ndio ule?
Ndio.
Watu wakawa wanapiga kura kwenye majimbo yao na waona pale wanakusanya, afu mtu anakuja mbele anawasilisha bwana huku. Anyway, bwana hiyo ya Mpina mwenyewe anasemaje huyu hapa?
Binafsi tu nataka niseme kwamba moja, taarifa zote za kuhusiana na kesi wakili ameongea vizuri na ameeleza na hatua zote zilizofikiwa. Lakini nichukue nafasi hii kushukuru sana kwanza kwa ushirikiano wenu nyinyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mnavyofuatilia swala hili, kuhakikisha kwamba mnapeleka taarifa kwa umma ili umma uweze kufahamu kwa kina nini kinachoendelea hapa mahakamani. Lakini pia ushirikiano, niendelee kuwapongeza sana mawakili wangu kwa namna ambavyo wamesimamia kesi hii mpaka hii hatua ya leo hii ambayo tuliofikia. Lakini pia na solidarity ya chama changu ambako mmekuwa mkiishuhudia hapa. Maneno mengine ambayo yanayozungumzwa kule nje hayana uhalisia wowote, kwa sababu mnaendelea kutuona namna ambavyo tulivyo na mshikamano toka kesi zilivyoanza, na sio kesi moja, zimekuwa kesi nyingi tu sasa, lakini chama kina mshikamano mkubwa, na hasa mnaona hapa wako viongozi wengine mbalimbali wa mikoa, kutoka mikoani kule, wengine ni mbali kabisa nje ya Dodoma, wengine nimeona mpaka wa Simiyu, wengine nimeona mpaka wa Morogoro, wanafuatilia kuja kuona kesi hivi zinavyoenda. Ninachoweza kusema tu kwamba ukweli ni kwamba na wagombea wetu kule tunaendelea kuwatia moyo waendelee.
Watia moyo wagombea pia kule waendelee. Kati naona ushirikiano mkubwa sana. Unajua alikuwa anazungumzwa mengi. Utakumbuka yale ya kwamba bwana zilishaandaliwa sare za yule ambaye alitiania kugombea. Baadaye upepo kabadilika ndani ya chama, kaja kutangazwa mwingine. Sasa zile t-shirt zingepelekwa wapi? So unakumbuka hayo mambo. Akaja akaibuka pia mengine yale, kama unakumbuka bwana moja
Mona Lisa.
wewe si ndo alibua lile la t-shirt mzee mwenzangu. Ile kwamba bwana mzigo China, mzigo ulishatokea China.
Ndio.
Mzigo ulikuwa ushapigiwa oda na nini na nini, umeelewa vizuri Na nini mzigo wenye picha zake na nini, umeelewa?
Kampeni ishaanza. Tena kuwaje?
Sasa tunaupeleka wapi?
Mzigo tunaupeleka wapi?
Na mzigo ulikuwa ushaagizwa.
Na kule kiwandani ushapita.
Sio unaelewa hapo mjomba? Sasa ni mambo ambayo yalikuwa yameibuka. Mengine yale kwamba bwana kuna moja mgombea wako huko asapoti wa chama kingine juu, afu wewe amejiweka yeye tu kule juu, hajakuweka wewe. Yaani vitu ambavyo viliibuka, ndio maana nakwambia bwana yeye anaona ushirikiano uko sawa.
Mambo ni mengi.
Haya bwana, hiyo ni kutoka ACT.
Jomba leo uchambui.
Leo sichambui leo. Nasikiliza tu. Chambuzi tunaye hapa.
Tumemleta kwa ajili ya kazi hiyo.
Lakini ukimsikiza Mpina sana anaunganisha chama.
Ndio mchambuzi.
Hiyo anazungumzia chama.
Haina shida, haina shida.
Sawa.
Yaani mjomba hujaelewa. Hiyo si issue za chama.
Chama.
Haina shida. Sasa mimi shida.
Na ukichambua ngoja kwanza.
Je, una shida gani? Nataka nichambue.
Ngoja kwanza msikie kwanza.
Ukimsikiza hapo Mheshimiwa Mpina, yani maneno yake yote anazungumza ni chama, lakini kazi yake ni kuendelea kuunganisha solidarity.
Ni chama kuunganisha. Ushaelewa sasa. Sasa hapo unasemaje?
Haina shida.
Mimi sitaki.
Haina shida.
Unataka mimi nichambue nini?
Haina shida. Haina shida. Sasa bana, kwenye magazeti mengine pia wameandika taarifa. Nipashe nimeona na Mwananchi. Nipashe wameandika pole pole azua sintofahamu. Lakini Mwananchi wenyewe wameandika sintofahamu kutekwa kwa Polepole. Sasa kwenye Nipashe wenyewe wameandika mamlaka za usalama zasema hazina taarifa, ndugu wasimulia milango ya nyumba kuvunjwa, umeme kukatwa, michirizi ya damu. Kurasa wa pili wa gazeti la Nipashe unaweza kuisoma, lakini kwenye Mwananchi wenyewe wameandika yupo wapi Humphrey Polepole? Kwa sasa ndio swali ambalo linagonga vichwa vya wengi na kuzua mjadala. Ndugu zake wanadai Polepole ambaye amewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba ametekwa. Jeshi la polisi limesema linaendelea uchunguzi kufuatilia taarifa hizo. Umeona jana kwenye mitandao imekuwa kwa kasi kweli kweli na mpaka leo imekuwa inajadiliwa.
Mkoa kwa kasi sana.
Swali limekuwa kama la Mwananchi wanavyouliza, yuko wapi?
Yuko wapi?
Chambui. Lakini ndio taarifa ambayo ina magazeti yote yameandika kuhusiana na hiyo. Jana niliona taarifa ya polisi kwa watu ambao walipita kwenye mitandao ya EastAfricaRadio, East Africa TV, walitoa taarifa wakieleza kwamba wao wanaendelea na utaratibu wao wa kumsubiri.
Walitoa, jeshi la polisi lilitoa taarifa.
Na taarifa hiyo ilikuja baada ya hiyo kuanza kusambaa mtandaoni.
Unajua wenyewe wanasema wanaendelea na taarifa. Wanachokifahamu kuhusu Polepole ni kwamba wanamsubiri kama walivyompa barua ya wito kwenda kwa ajili ya kutoa maelezo yale tuhuma zake. Kwa hiyo wenyewe swala la kutekwa wanalichunguza, lakini wanajua wanamsubiri.
Wanachunguza.
Kwa hiyo ndio taarifa ambayo mpaka sasa ipo kwa jeshi la polisi.
Okay. Kwa jeshi la polisi.
Kwa watu endelee kusubiri kwa sababu dunia si ndio hii hii. Taarifa zikitoka mpya mtazipata, si ndio ndugu zangu?
Imeandikwa kwenye magazeti.
Useme kwa magazeti, mitandaoni.
Hata mitandao imeandika.
Na mitandaoni huko.
Kote huko ameandika. Sitaki kuwasingizia magazeti peke yake. CCM
Mjomba vipi? Mbona mjomba, mbona uchambuzi wa mchungu wa mashaka sana?
mchambuzi wangu amekuwa na nani sana. Anachambua kwa nota.
CCM
Kwenye Habari Leo ameandika CCM wanasema tutaendelea kulinda amani.
ndio.
Yajivunia uimara wa majeshi Tanzania.
Ndio.
Samia kuanza kampeni kanda ya Ziwa leo. Lakini kwenye Uhuru ameandika maelfu wamsubiri Dr. Samia Mwanza. Leo anaanza mikutano ya kampeni mkoani humo, wananchi wajawa shauku kutaka kumsikiliza.
Kampeni zinaendelea.
Kanda ya Ziwa hiyo.
Lakini Nchimbi afunguka Dr. Samia alivyosimamia usalama nchini. Uhuru pia wameandika. Lakini TLP yashauri mambo mawili uchaguzi mkuu.
Nani hao?
Nenda kaisome ukurasa wa 10. TLP.
LP.
TLP.
Tanzania Labour Party.
Lakini pia wameandika taarifa nyingine, Dr. Mwinyi ahidi makubwa Pemba. Waweza kusoma kwenye Uhuru.
Bwana,
Mambo ya kampeni bado siku 21 tu tuende kwenye uchaguzi, kampeni zinaendelea.
kampeni zinaendelea. Nimeona pia Profesa Lipumba naye CUF kule. Baada ya siku ile kumuuliza hapa rafiki yangu.
Aliibuka, nimeona kwenye majukwaa juzi, nimeona akiwa anasema kuhusiana na wao kushiriki uchaguzi.
Alibuka.
Lipumba anasema bana, miongoni mwa vitendo vya kizalendo,
Profesa, ujumbe wako ulimfikia? Profesa, ujumbe wako ulimfikia?
miongoni mwa vitendo vya kizalendo vya chama hicho anasema ni kushiriki huu uchaguzi.
Sababu unajua
Profesa.
Profesa anasema
watu si walikuwa na sintofahamu.
Mbona profesa aonekane?
Profesa mbona kama amemsusia jamaa.
Bwana Gombo.
Yani kana kwamba ni kwamba si unajua kila mwaka.
Na Gombo akasema kwamba uchaguzi una mikakati ni mingi, wengine wanaonekana majukwani, wengine wapo chini ya carpet.
Sawa bwana. SAU yaahidi kushusha bei ya gesi ya kupikia.
Sawa.
Fungua ndani ukurasa wa kwenye gazeti la Habari Leo tukutana na taarifa hiyo, kampeni zinaendelea. Lakini pia taarifa nyingine, CUF yaja na sera ya kipato kwa kila Mtanzania. Yote hayo ni kuelekea uchaguzi mkuu.
Mwendo wa kipato tu.
Mwendo wa kipato. Kwa hiyo masuala mengi ya kampeni ukiingia kwenye magazeti huku, kila mtu ameahidi la kwake. Kila mtu ameahidi la kwake.
Ndio. La kwake.
Sasa kwingineko nje ya kampeni, Mwananchi wameandika tiba kuondoa makunyanzi, kuotesha nywele yaja.
Bana.
Kuotesha nywele.
Hizi makunyanzi means labda mtu ngozi yako inakuwa kama nani sana, unataka kukaribia kama issue ya uzee hivi, sio?
Makunyanzi ni yapi?
Kwa lugha ambayo naielewa mimi kwenye nani zetu huko.
Kwa hiyo kuna taarifa hapa kwenye Mwananchi.
Kwa hiyo dawa yake hiyo ipo kwa hiyo.
Taarifa ya Mwananchi wanasema huduma mpya ya tiba ya urejeshaji inayohusisha matumizi ya seli shina za mwili wa binadamu huenda ikawa mbadala wanaohitaji upasuaji wa kurekebisha maumbile maarufu kama plastic surgery. Kwa sasa hivi itakuwa hakuna upasuaji.
Sasa hivi nakwenda kisasa kidijitali.
Rekebisha tu.
So mpaka unani.
Makunyanzi maana yake si kama kuondoa uzee fulani, kuondoa ile ngozi ya uzee ile.
Si ndio hiyo nakwambia ngozi imesinyaa, yani ina nani, kwa hiyo unarekebisha ngozi unaonekana kijana. Kwa hiyo hapo hakuna kuzeeka hapo.
Na kuotesha nywele
Sasa kwenye kuotesha nywele hapo ndo kwenyewe.
kwenye vipara sasa.
Kuna watu wana hiyo changamoto.
Vipara vingi sana. Kuta mwamba na kipara afu bado anakazania kuchonga.
Sasa tiba hiyo kwenye Mwananchi wameandika inapatikana kuanzia dola 200, 490,000 hivi na 600 na kitu.
Hiyo ya kipara au
200. Hiyo makunyanzi au nini sasa?
Hadi dola 300 za Marekani kwa kila kikao, huku matibabu kamili yakifikia dola 10,000 za Marekani.
hapo sasa pale hapo
Kutegemea na hali ya mgonjwa pia.
maana kwenye dola 300 pale watu wakimbilia wengi.
Dola 200.
Zile ni kwenye vikao vya kujadili namna ya kutibiwa. Ni kama kumuona daktari.
Hapo sawa bana shangaa rafiki yangu.
Kama kuna daktari.
Wewe mzigo 10,000 kwa sasa inategemea sasa.
Dola 10,000 ndio inategemea na mgonjwa. Kwa dola 10,000 ni kama milioni 24 hivi.
Ndio maana yake. Ndio maana nimekwambia ile pale ya laki ile hii hapa ya 300,000, hii 450,000. Sasa hii tungeona
Jomba, milioni 24 unaenda kutibu makunyanzi.
inategemea na hali ya mgonjwa umeambiwa.
Hali ya mgonjwa.
Watu wanafanya.
Hasa kama mtu anarekebisha kama hivyo umeambiwa hapo. Wewe unadhani ingekuwa chuma, tuongee ukweli. Yaani mzigo
Hivi unajua kwamba kuna mtu ambaye tangu ameanza kujipaka mafuta mbalimbali ili huku mjini tumuone ni kijana, ukijumuisha unaweza kukuta milioni 24 ashamaliza.
chuma inadunda.
Kwa hiyo bora angetumia kwa mara moja.
Jomba bado. Tangu aanze kupaka
Tangu aanze kupaka mafuta mbalimbali ili huku mjini tumuone hajazeeka,
Hebu
anang'aa.
anang'aa. Akijumuisha milioni 24 ishapita.
Asha
Kwa hiyo bora tu afanye mara moja.
Kwa jamaa amepaka vya Kongo, vya Zambia, vya Nigeria.
Bora afanye mara moja.
tena wengine huwa wanaanzaga mapema.
Ala.
Unakuta mtu ameanza akiwa kijana. Mimi nilikuwa nasemaje mjomba? Kwenye hilo. Kwenye hilo hapo ingekuwa ndio bei kweli ni 350,000. Unaamini kwamba tungekutana na watu ambao wako hivi
Hapana.
huko mtaani?
Kila mtu ange.
Kila mtu angeenda.
Kila mtu angekimbilia huko, hasa hao wadada zetu ambao wanatamani hizo mambo. Lakini utajua wa fedha kama hiyo ndio nafanya wengine kustahimili kujishikilia. Mimi najikubali tu nilivyo.
Sema nimegundua watu wengi hawapendi uzee.
Wewe unapenda? Semee watu hapa. Chungu, unapenda uzee?
Mimi uzee naupenda mjomba.
Sasa mjomba yani wewe ungekuwa unatoa kwa sababu ya kufanya hivyo, ndio maana yake mchungu.
Hatuwasemi wazee lakini unapenda uzee.
Watu wengi unajua uzee si phase ya maisha.
Unaona watu wanapambana yani.
Yaani umezaliwa mtoto,
Chungu hivi.
Lazima upitie.
umekua, lazima upitie.
Hivi mchungu unajua uchungu wa kusalimiwa na mtu, shikamoo baba. Mtaani huko mtu anakusalimia tu from nowhere, shikamoo baba.
Anakwambia shikamoo baba.
Shikamoo baba. Yaani kijana tu mwenzako, unaona kama kijana mwenzangu. Lakini anakuona kumbe wewe ashatambua wewe ni ushazeeka.
Wewe umezeeka. Kwa hiyo wewe hiyo phase huitaki.
Inafikirisha sana, eh? Yaani kuna namna ukuaji unavyozidi kwenda unakera, unafikiria kwamba ndo naondoka hivi mimi.
Na mtu alipita akanipiga shikamoo.
Ndo naenda mimi.
Sasa huyu amsalimia nani huyo?
Afu una maokoto.
Ndio wazee wa daa nyingi utasikia salamu ya nini bana?
Bwana wewe nini?
Inawakera yani. Utasikia wanasalimia nini bana?
Sasa mimi nikamwangalia alonisalimia.
Tikieni salamu wazee bana. Mambo na umri unakwenda.
Sasa nikawa najiuliza mjomba.
Watu wengi hawapendi uzee. Fanya tafiti mzee.
Ai, wangu anapenda uzee.
Fanya tafiti.
Uzee.
Watu wengi hawapendi salamu.
Hawapendi.
Salamu za kuzeeshana. Tena pa Dar es Salaam hapo.
Lakini wakati uko kijana ulikuwa unapenda salamu au mtoto.
Wewe salama.
Kwa naambia tu mbona unisalimii?
Wewe kwani usalimiwe?
Unasalimia wakubwa. Haya, sasa hivi wanakusalimia kila mtu.
Sasa hivi unapigwa shamo.
Hutaki.
Yeye kuna siku
Tena nayo hapa, hata hapa ndani hapo. Tena kijana mdogo tu wa field tunasema huyu huenda nikamwambia mambo sasa hivi nasikia anakuwahi.
Anakuambia shikamoo.
Shikamoo. Unaenda kwenye kioo kwanza.
Mimi kijana mmoja kwanza aliniamkia.
Ni mimi.
Nikamwangalia umbo lake.
Anakutisha.
Nakutisha.
Alafu nikasema au sijioni.
Unajiangalia kwenye kioo jamani, mbona hii jambo ilikuwa la
Unajua mtu akikwamkia maana ni mzee, mtu mzima.
Yaani kasha kupima yani.
Na Dar es Salaam hapo ukiambiwa shikamoo inaondoa malengo yako yote uliyokuwa nayo kuhusu
Ambao umeyapanga.
yule aliyekusalimia.
Kuna kama ni defense mechanism.
Yani ameshamaliza.
Nitashamaliza.
Unaondokaje kwenye shikamoo kurudi kwenye mipango yako?
Mjomba wewe uone wewe. Wewe uone huko watu wananani kama kawaida. Na mtu anaanza, afu ogopa sana hiyo. Siku hizi kuna hiyo plani mpya mjomba. Akipokea anaanza na shikamoo. Marhaba, hujambo, sijambo, unaendeleaje? Salama.
Bas.
Kuwa makini sana na hizo. Siku hizi wako wengine wanaanza na hizo. Umekaa naye hapa. Anaanza na shikamoo, si hauna wasi. Bwana amsalimia ndugu yake huyo. Akili tu Dar es Salaam hapa mjomba. Wewe sema kwamba ukishaamkiwa basi haupo kwenye malengo.
Mambo yamekuwa.
Mwingine anaamkiwa kwa sababu ya malengo. Anatanguliza ile, nyinyi mnatoa hofu, amuogope hata kama ni mtoto wako. Kwa sisi wenye watoto wa kike sisi. Yani ndo makini zaidi. Sasa amkia ile mnyima unajua. Ndugu ndugu au heshima ishatolewa. Kumbe ndo huyo huyo. Baadaye na nani vitu vingine. Jamani, nimeona Madagascar kule. Kabla ndugu yangu hapa.
Wao Madagascar maandamano makubwa sana. Yamekuwa
Kuna Madagascar kuna Morocco.